Kati ya kitu ambacho wagombea wengi wamekifurahia safari hii chini ya Tume Huru ya Uchaguzi ni kwamba kulikuwa na utaratibu mzuri ambao umewekwa na tume. Mgombea anaweza akachukua fomu na akajaza, na baada ya siku 3 akarejesha fomu, tukaikagua, tukarekebisha maeneo yenye makosa, akaenda akarekebisha, akarudisha tena, tukaikagua. Na ndio maana wengi ambao walichukua fomu na kurejesha wote wameteuliwa, kwa sababu fomu zao tulisahihisha na kuzikamilisha kabisa. Hatujawa na zile pingamizi zinazohusiana, amesahau jina, amekosea hiki, mambo madogo madogo, hayo yote tume imeyawekea utaratibu. Tuna mgombea mmoja kwa upande wa ubunge ambaye hakuwasilisha fomu. Hatuna taarifa kamili kwa nini hakuwasilisha fomu, kwa sababu kwenye uteuzi wa wagombea kuna awamu mbili. Awamu ya kwanza ni uchukuaji wa fomu, hiyo alikamilisha. Awamu ya pili ni urejeshaji wa fomu, hiyo hakurejesha. Na kama hakauirejesha, manake hawi kwenye orodha ya wagombea, tunamuondoa kwa sababu anakuwa hajakidhi vigezo. Tume imeweka utaratibu mzuri juu ya kampeni za mwaka huu kwenye shughuli za uchaguzi kwa kuweka kanuni ya maadili ambao wote wamesaini namba 10, na hiyo kanuni inaweka utaratibu wa namna bora ya kuweka kampeni kwa kuweka sera mbele za zinazokubalika, kuandaa hoja ambazo zitakubalika na wananchi, na imekataza kabisa kutumia matusi. Na ili kuwezesha hilo kuweza kusimamia vizuri, zipo kamati zinazosimamia maadili ngazi ya jimbo na zipo kamati zinazosimamia maadili ngazi ya kata kwa upande wa madiwani. Na kamati hizo zote zimeshaundwa kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa kampeni na zitaendelea kuchukua hatua kama endapo wagombea watakiuka hizo taratibu.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam,